Wenzetu wachumi wanaweza wakasema sasa hivi tumetengeneza bilioni 10, tunataka mwakani tutengeneze bilioni 20. Wanazungumza habari ya fedha. Lakini tasnia ya sanaa thamani yake huwezi kuzungumza ni shilingi ngapi. Waigizaji wanapoigiza, unaangalia filamu zao, wanafikisha ujumbe, mwili unasisimka. Sanaa ya muziki, wasanii wanapoimba, mwili unasisimka. Wachongaji, waigizaji, feelings zote, sanaa inapeleka ujumbe kwenye jamii. Lakini kubwa lililotokea la leo, kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Maana yake nini? Kisanaa tunatoa ujumbe mkubwa kwamba tasnia ya sanaa inatuleta kwa wamoja, inajenga mshikamano, inajenga amani. Na hili ndio kubwa, ndio maana nchi yetu inaendelea kuwa ya amani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kipekee sisi wasanii tutembee kifua mbele, tujivunie. Na sisi tunasema kama Baraza la Sanaa la Taifa, wakati ndio huu, wale ambao wanataka kuendeleza sanaa yao, askofu alituambia hapa, watakiwa wazidishe, na wale wenye vipaji wanataka kuja kuendeleza vipaji vyao, Baraza la Sanaa tuko pamoja. Lakini kikubwa zaidi kwamba wale wanaotaka kuwekeza kwenye tasnia ya burudani na sherehe na sanaa kwa ujumla, wakati ndio huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa la mwisho ambalo tuondoke nalo, ndugu yetu Steve Nyerere pamoja na taasisi yako, ni hili hapa. Umetamka kwamba kila mwaka hili jambo litakuwepo, lakini sasa tufikirie kwamba kwa nini tusiwe pia na makumbusho ya tasnia ya faraja ya tasnia. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko tayari katika kupasua hilo wazo. Sasa badala ya kukutana kama hivi, lakini tuna makumbusho yetu iko pale, watu waingie, waangalie wasanii hawa walileta legacy ipi, na sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tuko pamoja kufanya kazi na ninyi ili jambo hili liweze kwenda mbele. Nashukuru sana na Mungu awabariki.